Jambo wa ndugu, muko bien, mnaendelea aje? Salama masiku mingi. Na sisi tunashukuru Mungu tuko salama, tunaendelea vizuri. So, kwa jina naitwa Moses. Mimi nilikuwa na message moja nataka nitumie mundani concernant ya kitu moja iko inakuya kesho Goma. Nataka hii message yangu, s'il vous plaît, muisambaze hii message yangu iende kwa kila mtu. Yeah. Au fait, bandugu yangu wa Kongomani, mbele ya yote kwanza ningesema kwanza pole kwa wenye biko kote ya nani ya rebellion. Mungu atatushindia na vita tutaiganye, lazima tuganye vita. Unaona? Hata kama vita inakuwa ndefu, kupata amani inakuwa vigumu, lakini tutaganye tu vita. Vita tutaishinda tu. Ila kuna kitu nataka niseme kwa sababu mimi niko Marekani, kuna vitu nasomea. So kuna information moja tunamaliza pata, kuna information moja tunamaliza pata ya kuna kitu moja tulifanya, tuliespionner fasi moya na tunapata information, na si tuko na watu yetu pale pale Goma, malgré tutumiki na gouvernement ya Congo, mais tunatumika juu ya nchi yetu. Nataka niwakumbushe kitu moja, mnakumbuka avant Goma yanguke, nilitumaka audio humu ndani nikasema, bandugu, nilisema kama mnisikie bien, nikasema Goma kwa kunaingia ba garçon bako nauzisha macarte simu na matelefoni wanatoka Rwanda. Nikasema bale ba garçon ni ba espion, ni ba espion rwandais, bako nakia kubapiga mafoto ma position zenu zote. Niliona watu baliniattaquer humu ndani, watu walisema mingi, wala mimi sisemaki tena mwa group. Watu baliniattaquer, hakuna atafanya nini? Armée iko pale wazalendo sijui nini. Watu walisemaka mingi sana humu ndani. Nizani bo ishapita. Nikaona sasa vile Kongo hatutaki kucomprendre, hatutaki ku relever niveau yetu ya réflexion, tuko tunaona mbali. Nikasema attention, haba vijana wako wanaonyesha macarte simu, selon ma information tuko nazo, bako natoka Rwanda, bako nakia kuba espionner, banapana ma information yote ya situation yote ya gisi vitu iko inajidérouler mu Goma. Batu balinizarau. Sasa mimi narudia tena nabaletea kitu. Na mie nikisema, mimi sisemagi vitu ya information ziko na mchanga ama flou. Au fait, affaire iko hivi. Ba M23 Nangaa na batu yake na ba Rwandais bana préparer référendum ya kukata Nord Kivu. Opération iko hivi. Mnaona hawa watu biko naingia macamion, wanaingia soi-disant ku muone sa vile ni bakongole wako na manifester. Hii ni kama groupe ya sita inaingia. Hii miezi yote kuanzia mwezi wa 10 na wa 11 bashaingia bajeunes ba mingi ba Kitusi ba Kinyarwanda, bashaingia mu Goma na Bukavu. Mwangalie mu Goma, watu biko Goma sai. Eske Goma mkiangalia bien, mkiobserver Goma, eske muko naona masura za vijana wetu wa Kikongomani ni za mingi tena? Ndio question ya kwanza hiyo. Kila mtu mwenye iko Goma, iko mwa hii groupe atarefléchir, atajibia. Eske narudia, eske muko naona masura za ba garçon yetu ya Kikongomani, ba vrai Congolais de père et de mère, ni wengi tena mu Goma? Jibu nasema no. Wako nafanya nini? Bako na renforcer Batusi bakwe wengi ba Rwandais, sa bataorganiser hiyo vote yabo, banataka baoneshe mu communauté internationale que Bakongolais ba mu Nord Kivu na mu Sud Kivu bana réclamer indépendance, bakwe huru puisque Kinshasa iko inabaua. Alafu ni basignale kitu moya, muone kama M23 piko kitu moya kenye banafanya, habapigani, habafanyi maattaques sana. Turéfléchir kwanza pale, pourquoi habafanyi maattaques sana? Pourquoi habaattaquer? C'est vrai pako makoteza biko wanapigana pigana kule na wazalendo, mais question inakia juu ya nini ba M23 habapigani? Igzani kila mtu uko anajiuliza, watu mbona habafanyi aba réagir? Bandugu yangu, affaire iko hivi, banasema Felix akichange constitution, dès que jour ana changer constitution, na yo wanapanga référendum ya kujikata. Donc ile kuchanger constitution kwa sababu vile ni passe d'or. Hapa niko naongea, mais batu piko batu wikomu abata ni comprendre, bataanza tuma ma message za kwanza kuongea mbaya ili. Munisikie réflexion kwenye iko naenda na vitu vyenye tunatoka ambiliwa. Mi siko Kongo, niko mbali, niko 15 km na Kongo, lakini roho yangu iko Kongo. Mie familia yangu ya mingi sana, mi nipoteza watu wengi mu familia yangu Kongo. Presque familia yetu yote ni familia ya majeshi tu.
Kuanzia kwa Lumumba, kuanzia kwa Mobutu, tunaenda génération ya génération, familia yetu inakuwa ya basoda tu. Lakini shapoteza watu wengi sana, shapoteza bandugu wengi sana. Hiyo nchi sasa vile inakuwa mroho yangu. Sasa mnisikie bandugu yangu, washapanga wanasema yani constitution ikikuwa changer banafanya referendum. Musishangali, mnaona hao vijana bako naingia hapo, habatarudia Rwanda, baishaingia ba mingi ba mingi sana. Ebo njo batakuwa majorité mwa hiyo referendum yao batafanya. Nikizani kila M23 kwenye kosa akisikia hiyo audio iko najiuliza hii vitu vinatoka wapi. M23 wote mwenye iko nasikia atasikia hiyo audio iko najiuliza hii affaire inatoka wapi? Njo plan yenye iko na Corneille Nangaa. Felix akichange constitution. Unasikia wanasema abasemi sana, abasemi kitu, abareagir. Abasemi, unaona wananyamaza. Kinshasa wanasema tuchange constitution, unaona abareagir. Banajua wanatayarisha. Nikichange constitution kwa Kinshasa, huku wanaorganize referendum. Majorité ya watu watenda mwa hiyo election, hakuna Congolais wa baba na mama mweneza itika nchi yake katike. Lakini be batenda mwa hiyo referendum yao bataorganize hapo. Ni hawa vijana wanatoka Rwanda Watusi ndio wataenda fanya hiyo, kisha wataonesha communauté internationale, munaona bakongole wanavote ke banataka bakuwe libre. Sasa ndugu yangu, mimi naomba mnifikishie ujumbe wangu, hata kama niko mtu mdogo kwa Kongo, mnifikishie ujumbe wangu s'il vous plaît, gouvernement ya Kinshasa, mutie mamwaye, mupigane, murécupérer Sud Kivu na Nord Kivu, s'il vous plaît, murécupérer Sud Kivu na Nord Kivu kama munapenda hii nchi. Question ya constitution tunaweza irevoir après tushatosha hizo nyangalakata nje, mais pour le moment de ma part, mie Kilwango, solution ni kupigana, solution ni kupigana bandugu. C'est vrai mnaweza sema ah, wewe uko mbali juu hauko hapa. Sasa mimi na comprendre, niko mbali lakini roho yangu iko hapa. Na mimi na sisi tuko tunasaidia vitu vingi sana. Vitu vingi sana. Lakini bandugu yangu Bakongomani, batoto ya mama na baba, eh? Bandugu yangu ya Manyema, bandugu yangu ya Uvira, eh? Bandugu yangu babangu bangu, eh? Bayomba yangu Barega, nabaomba sana, na bakuze yangu Bamushi na Bafulero na Banande na Bahunde, mwe bote tusimame. Hii nchi kikatika itakuwa ni problème sana. Hii nchi kikatika itakuwa ni shida, hatutafanyaga kitu, hatutasema kitu mwa hii Afrika. Mimi nawashukuru, lakini kitu nawaomba msielewe message yangu mbaya, ni kitu nawasignaler. Siku zinakia mbele, kuna kia referendum, mtaona hii kitu. Mkumbuke nisema juu ya macarte simu, babiana wanaingia wanatoka Rwanda. Ni information tuka tushapata zamani. Tulisema, tuliita babatu, tuliita basoda, tuliexpliquer musurveiller babiana bako wanatoka Rwanda wanakia na matelefone na macarte simu. Ni ba espion, mais batu hawakutusikiaka. Tunabasignaler en avance. Muangalie bien Goma, Bukavu, kama bajenetu akikongomani bako bote. Habiko sura ziko hivi Mugoma na Bukavu za mingi hivi ni Batusi Banyarwanda. Njo plan yabo bako ndani, njo plan yabo iliko ndani. Aksanti sana. Kama mnanielewa mbaya mutanisamee, mwenye atanielewa mbaya atanisamee, lakini mimi nasema chenye tunamaliza pata information. Donc tuko na système yetu hapa inaitwa toile d'araignée na spider, inaitwa spider, lakini hatuyakuwa hatuyataka kuweka wazi, tutaweka wazi siku ziko mbele, lakini kazi yetu ni sheni hiyo, ndio kazi tunafanyaga. Na mimi najua mwa hii groupe yenu nishaga espionner, mnisamee kuambia hivyo. Mwa hii groupe yenu piko watu biko ndani ba mingi banatumika na M23. Ndio kitu nataka niwaambie. Batu ya mingi biko mwa hii groupe yenu banatumika na M23. Nishaga espionner ma numéro zenu zote, manani zenu zote nishaka ziona. Kama mtanielewa mbaya munisamee. Mais mwa hii groupe tuko na ba M23, mwa hii groupe tuko na watu wanatumaga ma message zenu zote zinaenda Rwanda. Tunajua bien. Mais nataka tubasignaler tu, tubambie tusimame tupigane, s'il vous plaît. Tuinsiste sana population yenye iko Sud Kivu na Nord Kivu, il faut gouvernement itie ma moyen bakia ba récupérer Goma na Bukavu, sinon ha tutalia.